Hivi tumenyamaza namna hii, matemekeo yetu ni nini? Marehemu mwenyewe akishatangulia mbele cha haki, kinachofuatia hapa anataka kuzikwa tu basi. Sisi tunakuwa kimya namna hii, hamna chochote ambacho tunafanya mpaka saa hii. Limwili la marehemu liko kwenye ndani kweli. Matemekeo yangu ningefikiria kwamba tungefikiria zaidi kwenda kuchimba hata likaburi kule tunamweka marehemu, sio kunyamaza kimya. Mmekuwa kimya sana.
Kwa kweli mimi naona alichoongea Bwana Rex kiko sawa. Mtu akishakufa amekufa, kinachofuata ni kuzika. Kwa nilikuwa naomba tufanye mpango wa kuzika tu tumalize.
Hivi nyinyi mnavyovizungumza kweli vinatoka akilini mwenu kweli? Mnajua mnavyovizungumza kweli? Yaani ujue hapo ni sawa sawa, labda ni mwanaume unakuta kabisa linakaa mbele ya wenzake anajisifu, mimi sibeti, mimi sijai kubeti. Wakati hapo hapo ana demu wake yuko Dar, yeye anaishi Mwanza. Anamtumia hela mwanamke nauli ya kuja Mwanza bila kujua kama atakuja au la. Huko napo sikubeti huko. Ndo kama haya sasa. Labda nikuulize swali. We Msalika, we una hela hapo?
Sina chochote.
Alex, we una hela?
Sina kwa kweli, sina hela.
Kisesa, we una hela hapo? Dogo hali? Unaona? Umekaa kaa tu hapo kama majuto. Mke wangu je, wewe una chochote?
Kwa kweli mimi sina chochote.
Hamna mwenye nacho hapo. Hapa mimi niwaambie ni kitu kimoja tu. Kwa nimeshampa taarifa Brother Mzangi. Na sasa hivi yuko njiani anakuja. Tumsubirini. Yeye akifika hivi kila kitu hivi vitakamilika.
Kwa kweli Mzange akija anaweza. Mzange anaweza kabisa.
Jamani, poleni sana, poleni sana. Poleni sana jamani, poleni.
Kaka karibu.
Poleni sana.
Baba.
Hapana, hapana, usilie.
Baba ametutoka kaka.
Hapana mdogo wangu, usilie basi, pole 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 pole. Pole mdogo wangu, usilie.
Karibu sana shemeji. Yangwa Mungu, yamefika.
Toka hapa.
Hapana, usilie sana.
Kaka Mzange.
Baba yupo kaka.
Habari kaka. Tumepoteza ndugu yangu. Karibu sana.
Poleni sana.
Asante.
Hashim. Usilie sana, usilie mdogo wangu. Ndio kubwa, usilie.
Mwanaume unatakiwa kujikaza.
Jikaze mdogo wangu.
Nimemzoea eti mzee wangu mimi.
Jamani, poleni sana.
Asante.
Mimi nimepata
Yakupoteza
kikubwa tu kwamba tusije tukalia sana tukamkufuru Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Tumeelewana? Kwa sababu hakuna kiumbe yoyote atakayebaki katika ardhi hii. Binadamu tumeumbwa lakini kuna kufariki dunia. Kwa hiyo tunapolia sana tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Jamani, labda tu kuna chochote mmeshapanga kuhusiana na huu msiba?
Hamna kitu chochote kaka. Kwa nakusubiri wewe.
Mlikuwa mnanisubiri mimi? Vizuri sana. Sasa labda kwa haraka haraka tu tusipoteze muda, labda nigawe tu majukumu. Sawa? Msalika, wewe utafuatilia maturubai pale kwa Mwarabu yule. Hapana. Wewe Msalika, hapana. Wewe Msalika utafuatilia kuni, masuala ya kuni yote utafuatilia wewe. Wewe utafuatilia kuni kwa sababu wewe kwenye kuni uko vizuri. Sawa? Utafuatilia kuni katika msiba huu. Alafu Alex, wewe ndio utafuatilia maturubai kwa yule Mwarabu pale. Mwarabu toleo la mwisho yuko hapa anauzauza chips pale. Anaua na kodisha nani maturubai. Sawa? Yule Mwarabu toleo la mwisho unamfahamu? Alafu Ishimwe. Ishimwe wewe utafuatana na mimi. Tutaenda kuchukua marage, mchele, kila kitu kinahusiana na huu msiba, sawa? Tukamilishe msiba wa mtu wetu. Kina mama, mke wangu, wewe utabaki na mabinti yao.
Utasaidiana nao kuchota maji, utasaidiana naye kwa kila kitu kile, kupika pika na nini na kukaribisha wageni, sawa? Alafu nyie vijana wangu hapa nyinyi mtakuwa mnakaribisha wageni, sawa? Na kuangalia angalia mambo yote humu ndani, sawa? Na kuleza kuleza moto kule jikoni, sawa eh? Basi nadhani ni hivyo sasa. Tutafuatana tutaenda kuchukua nani. Sawa? Pesa nitatoa mimi. Mke wangu. Unajua kuna siku ushakuniambia kwamba una jambo unataka kuniambia mimi mumeo. Una ushauri nadhani mzuri kutaka kunishauri mimi mumeo. Lakini tangu ile siku uliotamka masuala haya ikawa kimya. Ishapita wiki sasa hivi. Eh? Hebu niambie, jambo gani tena hilo mpenzi wangu?
Nikwambie kitu mume wangu. Kwa sababu katika pilika pilika zako za safari halafu hujatulia, nikasema hapana, nimsubiri kwanza atulie mpenzi wangu, halafu ndo nimwambie.
Ndio. Sawa.
Umeona? Lakini umenikumbusha mwenye maskini ya Mungu. Unanipenda, asante sana mpenzi wangu.
Ndo maana yake.
Asante.
Niambie mpenzi wangu.
Unajua nilikuwa nataka nikupe ushauri mmoja.
Sawa.
Hii biashara yetu ya mbao ni ya kwetu, inatufaidisha, tunakula, tunavaa, tuna relax na pesa inaingia. Umenielewa? Lakini sasa nikafikiria kwa nini tusibuni biashara ingine zaidi ya biashara ya mbao?
Wewe ndo mwanamke.
Umeniona?
Wewe ndiye mwanamke wa kweli.
Kwa nini tusibuni biashara ingine?
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Na ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuishi na mume wake ndani ya nyumba, kupeana mawazo.
Naam.
Hilo mimi nimekusoma sana. Wewe ni mwanamke bora kwangu mimi.
Unanipenda?
Sana tu. Naweza wala nimekufumania. So nimekufumania na mume hapa, nimekufumania kimawazo, mtoto uko vizuri.
Asante. Ete.
Sasa kumbuka kwamba tumeshaingia mkopo pale benki. Na zamana yetu ni nyumba. Na tumeshamaliza kila kitu. Naona bwana, hapa tunasubiria pesa tu. Wakati wote pesa ishakuwa iko tayari, ndio sasa naboresha zile biashara zangu za mbao na tunabuni tena biashara nyingine. Tutasaidiana kubuni tufanye biashara aina gani. Hususani mimi naona kwamba ni kufungulia hata saluni mpenzi wangu.
Asante mpenzi wangu.
I love you. Ila kwa kweli.
Nimefurahi.
Hata mie pia. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo sasa tutakuwa na miradi mingi tu. Tunazidi kuboresha maisha yetu.
Naam.
Tunazidi kuangalia tuna plani nini tena katika maisha zaidi, kama kuongeza majumba, kama kuongeza gari, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo baada ya hapo tutajua tufanyaje, au na lingine zaidi.
Kwa sababu gani unajua nimekwambia hivyo zaidi na zaidi. Sina tegemezi jingine, ni wewe mume wangu, ni wewe mpenzi wangu, ni wewe ambaye kwa kweli hakuna kifani.
Umeona?
Nakupenda sana na ndio maana.
Mama. Unajisikiaje lakini?
Bado.
Saumu. Yaani ndo umaskini huu, umaskini huu, umaskini huu utaisha lini? Mama kweli kama ingekuwa hata kuna visenti kidogo ndani, si ningekupeleka hospitali. Wanamsalika? Karibu ndugu yangu.
Asante.
Hata nikuletee kiti hapo kidogo ukae.
Umeona?
Haji. You're most welcome. Karibu bwana Msalika.
Niambie. Sawa. Niambie.
Nina cha kukuambia basi ndugu yangu.
Unaona mambo haya? Yaani huyu bibi hapa nikuambie, jana usiku kucha hatujalala sisi.
We.
Kama unavyoona hali yake hii.
Ndio.
Yaani ana homa kali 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 kweli kweli. Ile ya Feruzi yenyewe ile aloimba inasubiri. Homa yake ni kali mno. Ana joto hilo. Sijui ni joto lili. Ukimshika hivi. Ah bwana, pasi si unaijua?
Ndio.
Anachoma huyu kama pasi.
Shemeji pole.
Asante.
Ah, mwafaka wako nini sasa?
Sasa ndugu yangu wewe, nilivyokuona kwa mbali hivi, mimi nimefurahi ujue. Kidogo angalau amani imenijia. Sababu nikajua unavyokuja hivi angalau utanisaidia labda vishingi 5,000, 2,000, 10,000 nimpeleke hospitali. Tukapata hata vipimo tu.
Wewe baba wewe. Unajua kabisa mimi ni kama wewe. Hali yangu mimi ndio ya kwako wewe. Mi hela naitoa wapi? Alafu na kwa nini upate shida? Tuna faida gani ya kuwa na ndugu? Kuna faida gani ya kuwa na mkubwa? Kuna bwana Mzange. Mzange chochote unachokitaka anatusaidia. Twende tufanye mpango, nenda kwa bwana Mzange.
Yaani ujue mwanangu, sijui ni kugafilika. Yaani nilishasahau kabisa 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 kuhusu swala hilo.
Ni kawaida kwa mtu yoyote anayepata matatizo ya kuuguliwa au kuumwa au kupata tatizo jambo lolote kubwa, anasahau kitu cha muhimu. Mzange ndio mtu wa muhimu.
Sasa hapa kwa hapa inabidi niende kule.
Ehe, ndondondo si chururu.
Na kweli.
Fanya mpango twende kwa Mzange, au kwa sababu mimi na kazi zangu, na una kazi zako, ila kusaidiana ni muhimu.
Ndio.
Twende, mimi na shughuli zangu, mimi tuishie njiani, na uende kwa bwana Mzange.
Hakuna namna. Itabidi tu.
Umeona shemeji? Mungu ni mwema, atasaidia. Hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri. Hakuna mtu anayependa mabaya. Siku zote tunapenda mazuri.
Ni kweli.
Sema tunakosa maisha. Mwamini Mungu atakusaidia. Oh, shemeji, twende.
Sasa baba, wakati unaimba hivi nyimbo zako za Injili, nikajua kabisa hapa sababu unaweza kuanza kupiga ile soko la baba baba sika.
Ndio. Sawa, ni moja ya maisha.
Mwinjili amekuja, angeinuka huyu.
Kwani unaofanya si binadamu kama wewe?
Kweli.
Jiongeze.
Mama wewe tulia. Sasa mimi ngoja nibadilishe hapa, nivae angalau hata kapensi niende kwa ndugu yangu.
Sawa.
Mdogo wangu, umepotea hivi?
Naam kaka. Tupo kaka.
Kimya.
Tupo maisha.
Pamoja na hayo mdogo wangu, nakupigia simu lakini hupokei, mara haupatikani. What is this?
Kaka, si unajua na sisi maisha yenyewe tunavyoishi bwana, vijumba vyenyewe tunavokaa havina umeme. Kwa hiyo mtu unakuwa unatoka unaenda huko nyumba ya 7 ya 8 huko kwenda kuchaji simu. Kwa hiyo kuna muda kule unafika unakuta simu ile, ukiangalia hivi unakuta tayari watu missed call unazikuta, watu washapiga we. Unakuja basi unabaki kuangalia tu. Maana vocha hamna. Sasa unaangalia hivi ufanyeje tena?
Kwa kweli. Sasa mdogo wangu, mimi na wewe ndo tuobaki wanaume watupu.
Naam. Ni kweli.
Wewe ni mtoto wa baba mdogo, mimi ni mtoto wa baba mkubwa.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo sisi tunategemewa sana katika ukoo wetu.
Kweli.
Tusirudi nyuma. Lazima tutembeleane, lazima tufahamiane vizuri sana, tuwe pamoja, tupange mipango pamoja.
Sawa.
Mdogo wangu.
Ni kweli, ni kweli.
Unitafute nikutafute. Angalia sasa hivi brother wako nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, senti senti vipo.
Hiyo tena.
Pa kubadilisha mboga sina tatizo, mwenyewe unajua.
Ndio.
Sasa usijiweke kinyume nyume wakati mimi brother wako maisha ni safi. Wewe kama mlisi wangu. Muona bwana?
Ni sahihi.
Leo na kesho Mwenyezi Mungu amenichukua, nani atalisi? Au sio? Kwa hiyo usijiweke nyuma mdogo wangu Senso, sawa?
Ni kweli, yote ya kweli hayo.
Haya maisha, mimi ndo brother wako bwana.
Sahihi.
Na niambie.
Ila kaka, yani kuna kitu kimenileta.
Ndio.
Unajua kaka, yani shemeji yako
Ndio.
anaumwa sana. Anaumwa.
Mpe pole sana. Mpe pole sana.
Ana homa kali sana sana, yani ana joto, Ambalo ninafikia hatua kama ukichukua hivi kiganja ukiweka hivi, unaweza hata ngozi ikababuka.
Ila kwa kweli.
Ni joto kali. Kama ile yale wanaitaga masauna yale, sijui sauna yale kwa ajili ya watu kufanywa massage. Joto yani kali. Sasa nikasema basi sasa mimi nimeamka asubuhi hata shilingi 100 senti 5 nyeupe sina. Nikasema basi hapo bwana, ngoja tu niende kwa kaka kule. Nimekuja hapa kaka niazime hata 20,000 hivi au 30, nimpeleke hospitali.
Sasa mdogo wangu ukisema nikuazime kwanza hapo utakuwa umeshanikosea adabu tayari. Wewe sio wa kuniazima au mimi sio nikuazime. Umenielewa?
Nimegatilika tu.
Acha hicho bwana. Wewe ni mdogo wangu wa ukweli kabisa. Kama nilivyokuambia wewe ndio mlisi wangu. Wewe unasema tu bwana brother, mimi nina problem 1 2 3. Nisaidie kiasi fulani. Sio nikuazime pesa. Sio hivyo mdogo wangu, utakuwa umenikosea sana. Unajua hapa na perevu perevu kidogo mitandao ya Instagram. Kuna umwe huyu nani huyu Beni Kinyai hapa ame post kwenye ukurasa wake Instagram. Namuona hapa anasema naye jamani nakufa mie konki konki konki.
Mambo yenu hayo.
Huyu naye. Basi okay, sasa mimi nitakupa shilingi 50,000. Ehe. Afu kama kutakuwa na hela kidogo imepelea utakuja kuniambia mdogo.
Mungu akujalie ndugu.
Usijali.
Akujalie sana Mwenyezi Mungu. Jamani, ndio unaona ndo raha yenyewe ya mtu ya kuwa na kaka sasa ni kiboko. Ndugu zangu, Bwana Msalika, ndugu yangu hapo Alexi, hivi nyaya maisha yetu tunayoishi mnaona kweli tunaishi maisha sawa kweli? Kwa hiyo mimi nimewaita hapa nina sababu moja au nina kitu kimoja kikubwa ambacho nataka niwaambie. Mimi nimeita hapa nina wazo. Ujue sisi tunavyoishi kila siku hivi mambo ya kuomba 20,000, sijui mara 10,000, 5,000, inafika hatua saa nyingine tunapotafuta hata hii tunakosa. Uongo? Tunakosaga.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi sasa nimekaa nimefikiria, nikasema hapana, ngoja niwashirikishe ndugu zangu. Sisi tuna ndugu mjue, na wana uwezo na wako vizuri. Kwa nini tusiende kwa Bwana Mzange tukamfuata pale? Tukamwambia Bwana Mzange, sisi tunahitaji mtaji, tupe mtaji. Wote kwa pamoja tunaenda tunamfesi, atupe mtaji.
Haiwezekani. Msange kutoa mtaji kabisa. Bwana Ishimwe, Bwana Msalika, Msange anaweza kutoa mtaji
Wewe bwana Alex, Mzange ana moyo. Mzange ndio mtu wa kwanza ambaye namjua mimi kwenye maisha kuna moyo. Alafu inafuata bilika. Alafu mkono. Kwa Mzange ni moyo. Sio bilika na wala sio mkono wa bilika. Mzange anaanza na moyo.
kweli? Sasa kwani mlikuwa mmepanga twende lini?
Yaani kama maneno yako unavyoongea, labda kweli mnanipa tabu. Basi tuendelee kwa sababu ndo ndugu yangu, siwezi kukutupa.
Sasa mimi nilikuwa naomba, mimi kwa kweli, kwani nyie mategeo ya kwenda kwa Msange ilikuwa lini?
Ndo tukae tupange labda hata leo. Si tunachotakiwa tumkute tu.
Kesho.
Kesho Kesho.
Ni kesho mapema.
Mwenzenu sasa lile shamba lya kanisa lya nani ya majaruba ya mpunga walikuwa wamepanga kesho nimalizie kabisa nipewe hela yangu.
Ndio.
Unajua katoto kangu kamekabilia kwenda tena. Wamesema usipoenda mzazi kukapeleka katoto sekondari kameshinda, unashitakiwa.
Ndio.
Naombeni mimi na mimi nakamalizie kule nasija nakashitakiwa. Nyie nendeni kwa Msange, mwambie na ndugu yetu Alegisi na yeye yuko kwenye kibarua cha wale watu wa kanisa cha majaruba, atawaelewa tu.
Wazo lenu sio baya. Maombi yenu mimi nimeyapokea kwa mikono miwili, wala haina tatizo. Ndivyo inavyotakiwa vijana muwe na maombi ambaye kwamba yanatija ndani yake. Umeona bwana? Kwa hiyo na msingi tu kwamba hiyo kwangu haina shida. Ila mimi sasa niko na mke wangu. Naona bwana, siko peke yangu. Hata mali zote unazoziona zile huwa nashauriana na mke wangu tufanye hili 1 2 3, ndio unaona maisha yanaenda vizuri. Ukiwa na mshauri ndivyo inavyotakiwa. Umeona bwana, huwezi ukaendesha mali ipo wewe kama wewe hata siku moja.
Tukategemea Mungu tu. Kwa hiyo mimi nitakaa na mke wangu tushauriane, lakini na 100% litapita tu. Hilo msiwe na wasiwasi. Wewe bwana Msalika
Naam.
na bwana Himwe mtampa taarifa na Alex kwamba sisi tumepeleka ombi kwa bwana mkubwa. Lakini bwana mkubwa kachunyoshia mkono, amenyoosha mkono wake. So tunakuwa na mkono wa birika, hapana.
Ni kweli.
Bwana. Hii ndio fursa. Unaona bwana? Mkimwona kwamba mzee wenu ana maisha fulani na nyinyi mnakaa mnatengeneza idea na akili fulani kwamba tumvae mzee, na mimi mtu wenu wa huruma sana, sina matatizo na mtu.
Tunajua.
Naona bwana. Kwa hiyo hilo limepita, haina tatizo. Isipokuwa siwezi kusema kiasi gani nitawapa jinsi ulivyo, sawa? Halafu vile vile mtakuwa mnaepukana na ile maswala kila wiki mnakuja kwangu, kaka bwana tuazime 100,000, 200,000. Naona bwana. Sometime mnanipigia simu naona kama kero fulani. Ninadhani hiyo nitaepukana nayo. Kwa hiyo la msingi swala lenu limepita vizuri wanangu, msijali. Kwa hiyo nitawapeni siku hizo tatu tu. So si wiki, wiki mbili, mimi sinaga hivyo bwana. Tukishaelewana tuna mke wangu na nini, basi na tabu baada ya siku tatu nyinyi njooni tumalizane. Mke wangu, hujui nakupenda sana.
Naam. Asante mume wangu.
Nikisema hivyo nina maana kwamba siwezi nikapatwa na jambo lolote afu nikakuficha. Lazima jambo langu nikushirikishe na wewe mke wangu. Na ndivyo inavyotakiwa kuishi ndani ya nyumba mtu na mke wake. Kama nilivyokushirikisha kwenye miradi yangu, kuna 1 2 3, unanipa ushauri, na ndivyo ilivyo na ndivyo inavyokuaga. Sasa basi kuna vijana wangu kama watatu hivi, lakini walikuja hao wawili. Mmoja ni mtoto wa mjomba wangu, wanamuita Msalika. Mwingine ni mtoto wa baba mdogo, wanamuita Hungwe. Sawa? Na kuna mwingine Alex ambaye hakuja siku. Hawa ujio wao kuja kwangu mimi, mimi ni ndugu yao. Halafu pia wanaona kabisa mimi nina kipato fulani hivi. Lakini katika ujio wao wamekuja kuomba msaada kwetu sisi, tuwasaidie, aidha kuwapa msingi wakafanya maisha yao. Unaona bwana, nikawaambia anyway, hilo mimi kwangu halina problemu, isipokuwa niko na mke wangu, lazima nimshirikishe na mke wangu jambo hili.
Naam.
Naona bwana.
Sasa
Sasa vijana hao ndo wanaomba msaada tuwasaidie. Hebu niambie mke wangu, tunawasaidiaje? Tuwasaidie ama tuwachunie? Mimi nakusikiliza wewe, ndo mshauri wangu. Mawili, tuwasaidie ama tuwachunie?
mume wangu umefanya jambo la busara sana.
Ndio.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana. Acha bwana we.
Kweli kabisa.
Ubarikiwe.
Amina. Unajua mtu kama kaja kwako na akakuomba msaada, anajua unacho.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Umenielewa eh?
Kweli.
Na wale ni ndugu. Na kama mmoja kama alivyosema kwamba amefiwa na mzazi wake. Kwa hiyo kama wamekuja kuomba msaada, kwa kweli hata zile pilika pilika za kuja kukuomba wewe misaada kila wakati, kwa kweli itakuwa imesogea nyuma, itakuwa hamna. Kwa hiyo mpenzi wangu, mume wangu, na ndio maana nasema nakupenda kila kukicha, ninakupenda kila siku, kwa sababu unanithamini.
Ndio.
Kama ndugu wamekuja na wakakuomba msaada, mimi naona tuwape, kwa sababu mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe. Wale ni ndugu zako, utawazika na watakuzika.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini jirani ana hiari ya kuja msibani au kutokuja, lakini ndugu ndiye atakayekuzika. Mimi naona hawa vijana wape pesa za huo mtaji wanaotaka,
Sawa.
itakuwa ni furaha kwao na furaha kwetu sisi.
Labda nikuulize kitu mke wangu. Wale wako watatu. Sasa tunawasaidia shilingi ngapi? Ama tuwape bei gani ili waweze kukizi mahitaji yao, ama kama ni biashara, kutokana na hali halisi jinsi ilivyo na uchumi wetu wa Tanzania au na uchumi wetu wa kimaisha. Tuwape bei gani?
Mume wangu, nitakujibu baadaye.
Okay.
Nitakujibu. Ngoja nifikirie kwanza.
Kuna mesali yako ulikuwa unasemaje?
Mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe.
Ndio. Na mimi nasemaje? Kizuri kula na mke wako, lakini kibaya kula na adui yako.
Asante. Na ndio maana mimi nakupenda kila siku kukicha, nakupenda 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 mpaka haki ya Mungu. Hakuna yoyote. Karibuni sana wapenzi wangu.
Ndio.
Asante sana.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana.
Karibuni sana mashemeji zangu.
Asante.
Nimefurahi sana kuwaona. Kwa kweli nimekaa na mume wangu, tumekaa pamoja na mzee mwenzangu, tukaanza kuzungumza kuhusu swala lenu. Lakini mwisho wa yote tumeafikiana kwamba mzigo huo upo, msaada upo.
We.
Sana sana.
Sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay, labda tu anamaanisha hivi. Lile ombi lenu mliokuja kuomba pale awali kwamba lile ombi lenu limefanikiwa.
Nashukuru sana.
Ndio, ndio.
Kama nilivyosema kwamba nikae na mke wangu, mke wangu mimi nampenda, tushauriane.
Ndio.
Lakini mke wangu navyokuwa na roho yake nzuri akasema anyway, tuwasaidie vijana.
Yeah,
Au sio bwana?
Ndio.
ndio.
Kwa hiyo kae mkijua ombi lenu liko fiti kabisa.
Yaani bwana bro, nakwambia na kuahidi nitafanya vitu vikubwa sana kwa sababu sijaifikiria kufanikiwa kwenye maisha yangu.
Na kingine, hii ni fursa pekee. Vijana wengi wenzenu wanaitafuta fursa kama lakini hawaipati. Umeona bwana? Lakini nimepata bahati sana ndugu yenu, pesa ninayo, najiweza. Umeona bwana? Kwa hiyo mnapopewa na nini fursa kama hizi, mzifanyie kazi kiufasaha kabisa. Mwe na mawazo mjadala. Mwe na project chanya.
Sawa, ndio.
Umeona bwana? Unapopata pesa na kutokana na hali halisi sasa hivi hali imekuwa ngumu kiukweli kabisa, tuonge hali imekuwa ngumu.
Ni kweli.
Umeona bwana? Lakini ukichezea hapa ndio umechezea maisha yako. Kwa hiyo niwapeni maisha, mfanye maisha.
Sawa sawa.
Tumeelewana jamani?
Ndio.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Au labda unasemaje mke wangu?
Mimi ni kiasi cha kuambia kwamba hawa mabwana mmekuja hapa na mmezungumza ombi lenu, au sio? Nadhani mmeshajipanga. Hii fursa muitumie vizuri. Ukishapata hiyo pesa uliotarajiwa kupewa, basi ifanyie kazi. Tulia, usipaparike. Chukua mawazo huku na huku na huku, yakusanye pamoja, changanya na ya kwako. Kwa kweli mtaenda vizuri sana. Sina mengi, mimi ni hayo tu.
Haya, kingine basi, kutokana na hali halisi nilimuuliza mke wangu, tuwape shilingi ngapi?
Ndio.
Mke wangu aliniuliza, kwani wako wangapi?
Ndio.
Nikamwambia wale wako watatu. Bwana, kuna Msalika, kuna Umwe, kuna Alex.
Sasa. Ndio.
Hao wote mimi ni ndugu zangu. Unaona bwana? Msalika ni mtoto wa mjombangu. Umeona bwana? Bwana Umwe wewe ni mtoto wa babangu mdogo.
Ndio.
Ina maana mimi ni kaka yako.
Ndio ndugu mmoja.
Kwa hiyo mke wangu akasema kama wako watatu, kutokana na maisha jinsi yalivyo, naona wale kidogo watu wazima wanalitambua, tuwape milioni mbili mbili.
We,
Haya bwana.
2 milioni.
aya.
Milioni mbili mbili.
Ila labda hapo unajua hapo tujaelewa.
Ne.
Hizo milioni 2 tunagawana sisi wote watatu eh?
Haiko hivyo, milioni 2 kila mmoja apate milioni 2 ili akizi maisha.
Aya, ya, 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 ya,
Hapana,
Mbili mao.
ya, ya, ya. Ya, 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 ya.
hapana, hapana, hapana. Jamani, jamani, jamani.
Mume wangu? Halo? Kwani vipi? Mbona hivyo sasa? Haya, una nini? Unaumwa? Mbona unanipa wasiwasi sasa? Unaumwa? Mbona hivyo sasa? Hebu niambie kwanza. Ni nini hasa kinachokusibu wewe?
Yaani kiukweli kabisa mke wangu, umasikini unatunyemelea.
Kivipi sasa umaskini?
Imekuja ripoti mbaya sana.
Hebu niambie sasa. Nini?
Habari iliyokuja hapa, lile lori letu lililofuata nani mbao kule Mufindi. Limetoka Mufindi vizuri tu. Kufika mlima Kitonga likafeli breki, likapinduka kwenye makorongo chini.
Ha!
Kiukweli kabisa dereva amefariki
Hey!
na kondakta amefariki.
Hey!
Kwa tumepoteza kondakta, tumepoteza na dereva wake.
Mume wangu.
Sasa mbaya zaidi basi, baada ya kupinduka lile lori kule, lile tenki la mafuta likaa limejipiga kwenye mawe likapasuka, lilipopasuka gari ikawaka moto.
Ui!
Kwa hiyo kuanzia gari, mbao, kuishine.
Sasa
Kinachoniuma mimi zaidi kupoteza roho za wale binadamu, dereva pamoja na kondakta. Lakini kama ni lori mbao, anyway Mungu yupo, huenda akatupa tena kwa mara nyingine. Lakini roho za binadamu unazipataje? Unazirudishaje?
Wangu. Sasa itakuwaje jamani mume wangu?
Mke wangu, sasa unalia nini sasa na wewe bwana, kama tumefiwa? Majirani watajua kama tumefiwa, kumbe tumepoteza gari. Mama yangu, ishakuwa shida hii sasa. Naelekea kuzama. Linakaribia kuzama na litazama muda si mrefu. Maisha ndivyo yanavyokuwaga. Kuna kupanda na kushuka. Lakini mke wangu, ningekusihi kwamba usihuzunike. Maisha ndivyo yanavyokuwaga, usihuzunike mke wangu. Unakumbuka vizuri kwamba hii nyumba tulikopa mkopo mkubwa sana kule benki, na tukadhamini nyumba yetu, na tukapeleka kule hati yetu ya nyumba, na vile vile tukadhamini na gari yetu ile. Na wakati wote benki watakuja kutufilisi, watachukua nyumba yao, nyumba sio yetu tena, watakuja kuchukua gari yao, tutabaki sisi kama sisi. Lakini nakusihi mpenzi wangu, mke wangu mwerewa, usijali, piga konde moyo. Ipo tena siku Mungu atatupa. Sababu hatukuanza kuwa matajiri sisi. Tulianza kama tulivyoanza. Kama binadamu alivyozaliwa. Amezaliwa mtupu, baadaye akaanza kuvaa nguo. Na sisi tulianza hatuna hata mali, baadaye tukapata mali. Ndio nguvu duniani. Tushirikiane mke wangu. Usihuzunike sana, haya ni maisha tu.
Naumia sana mume wangu.
Najua unaumia sana. Na nikujuze labda na hivi karibuni tutaenda kupanga. Tutaanza kuishi nyumba za kupanga. Maisha yale zilizopendwa. Hatuko tena kwenye digitali sasa hivi. Tutaingia kwenye analog.
Nashukuru sana mume wangu.
Usijali.
Niko pamoja na wewe.
Haina tatizo.
Najisikia uchungu lakini sio tatizo. Nitapambana mume wangu na sitokubali, sitokubali.
Safi sana.
Sitokuacha.
Safi sana. Ndugu zangu, karibuni sana. Najua leo mtastaajabu kwa nini niko hapa. Hapa ndo nyumbani. Hapa ndipo nilipopanga. Sio nyumbani kama ni nyumbani kwangu, hapa ndiko nilipopanga sasa hivi. Ehe. Kwa sababu kule unajua tena ile nyumba ilikuwa na matatizo yetu, tulikopa mkopo, bahati mbaya tena benki wamepiga mnada nyumba yangu. Kwa Nimeona sasa sina jinsi la kufanya ili nije kupanga sasa. Niko na mke wangu hapa jamani, karibuni sana. Siku yoyote ninapojisikia malaria labda napata matatizo, mnajua kwamba kaka yuko wapi, ndugu yetu bwana Mzange yuko wapi. Hamwezi mkakimbilia kule tena, maana tulikuwa kama tuko peponi, lakini sasa hivi tuko hapa. Jamani, maisha msishangae, maisha kuna kupanda na kushuka jamani. Sio mimi tu, hata wewe kesho na kesho kutwa inaweza ikawa ni hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo karibuni sana sana sana, sina mengi ya kuzungumza zaidi, ila mimi na mke wangu tunawakaribisheni. Mke wangu, una lolote labda la kuzungumza kutokana na maisha yetu?
Naam. Kwa kweli mimi nasema hivi, kilichobakia zaidi ni upendo zaidi.
Ndio, ndio,
Kwa kweli sisi tumekubaliana na maisha haya, hatuna tatizo.
ndio.
Kwa sababu kama mnavyojua tena, maisha kama alivyosema mume wangu yapo na yataendelea kuwepo. Tumekubali maisha haya tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunawaomba jamani, upendo kwenu zaidi. Karibuni sana.
Mheshimiwa Mzange, kaka yetu, binamu yangu Bwana Mzange, hey, kwa kweli namepata machungwa sana kwenye moyoni kwa hili jambo limekutokea, masikitiko makubwa sana, lakini mnywaji Mungu yuko itakusaidia. Mimi ya kusema kwa kweli na kuahidi pamoja na kwamba kwa niaba ya wenzangu wote naseme tu kwamba tuko pamoja sana. Matemekeo yangu ni kwamba hatutawatupa.
Sawa sawa.
Kwa kweli namesikitika sana, tutakuwa pamoja, japo Wasukuma wanasema leo opportunity tena hapa coming twice, na kweli mimi naamini habati haiji mara mbili.
Nashukuru sana kwa hilo.
Amina.
Nashukuru sana. Ndio.
Yaani brother Mzange, kama alivyosema kaka Alex hapa. Yaani ujue haya maisha, alafu maisha nayo kuna muda yanatokea haya mambo. Ujue hata Waswahili wenyewe kuna kamsemo fulani wanakasema. Yaani ile utakuta mtu anamwambia labda, unajua watu wanaogopa ogopa siku hizi vizinga vya wanawake. Sasa mwanamke, baby, nikwambie kitu, mtu anawahi kumjibu, mwambie Yesu bwana, yeye ndo muweza wa yote. Lakini mimi sipo huko bwana. Mimi blaza, kusema kweli, mimi nakuahidi tutashikamana, tutasaidiana, tutashirikiana maisha na tutakwamuana, tutanyanyuana.
Safi sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Au unasemaje mke wangu?
Ah, mi hapo sina la kusema na nitawezaje kumtupa dada yangu jamani?
Ni kweli.
Eh? Shemeji, tupo pamoja, tuwezi kukutupa.
Nashukuru sana shemeji. Safi sana, safi sana. Nashukuru sana kusikia hiyo. Bwana Msalika. Naona uko kimya sana.
Unajua bwana mkubwa, siku zote wanasema ukiongea sana inakuwa ni tatizo, kwa sababu wenzangu wameshaongea inatosha. Ukiongea sana sana unaonekana naye kama una akili, na akili ni mali, na wewe mali huna. Na sisi tutakupatia wewe mali.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata usijali mjomba, ni kawaida.
Ni kweli.
Sawa sawa. Sasa labda tu la kuongezea zaidi, jamani, naomba tusitupane, tusiachane. So mnapita kaka yenu niko hapa, nyinyi mnapita barabarani kule, bila kutaka kuchapuka kidogo kumjulia hali kaka. Hali kadhalika vile vile tuna simu, tuwasiliane hata kwenye simu tusalimiane. So napiga simu kimya hampokei. Sometimes napiga simu sawa haipatikani, sometimes najua ni nitakuwa haina chaji au imekosa moto. Lakini unapoona labda simu yangu na mimi napoona simu yako bwana Ishimwe, lazima nipokee, najua unanisalimia.
Ni sahihi.
So labda kupiga simu kwa mtu wa brother tena ameshauawa sasa hivi nataka msaada kwangu, hapana, siko kihivyo. Naona wala sitafanya hivyo. Naomba sana tushikamane ndugu zangu. Nyinyi tushakuwa ndugu bwana. Sisi ni ndugu wa damu bwana, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, mtoto wa baba mdogo. Bwana, huyu mama yenu, shemeji yenu. Bwana. Tushikamane, tusiachane. Dunia ndivyo ilivyo. Dunia kuna kupata na kukosa. Leo mimi, kesho nyinyi. Tumeelewana ndugu zangu?
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Msalika huyo. Msalika hapatikani.
Not reachable. Please try again later.
Sasa sija haina chaji au kitu gani sielewi.
Amna, inawezekana.
Hebu tumjaribu Alex naye.
Eh?
Nimekata, pokea simu. Kashaona jina langu hapo. Mzange huyo. Haja la mimi nitaomba msaada sijui. Hebu nimjaribu nani? Ishimwe naye. Wanajua tu labda mimi naomba msaada. Ila kiukweli kabisa nakwambia mke wangu hawa wameshajisahau. Sasa mimi wale wasome kula kunde, mimi ni mtupa maganda. Unajua mtupa maganda mara nyingi huwa asahau. Mla kunde ndio huwa mara nyingi anasahau sana.
Nikwambie kitu. Watu wanasema kwamba ubinadamu kazi.
Sana.
Kazi sana, lakini pengine wao wenyewe wako bize.
Sana.
Usiwalaumu sana. Pengine hawa watu wako bize. Amini usiamini. Unajua zile pesa ulizowapa pengine ndio katika kwa amsha wako bize, na ndio maana pengine hawapokei simu. Eh? So umewapa kufanya kazi bwana, pengine wako katika makazi. Eh?
Amna.
Kweli nakwambia.
Bora hata huyu ambaye kwamba hapatikani kidogo naweza kusema labda simu haina chaji, haina moto, imeishiwa na moto. Hawa wanapatikana inaita kabisa, lakini kupokea hawapokei. Wanajua kabisa hii ni shida.
Usiusemee moyo wa mtu. Mungu pia hataki. Umepiga simu, nyingine zinaita, nyingine zimezimwa, au sio? Inachotaka utoe mguu wako hapa uende kule ukawasikilize kuliko kuwapigia simu. Nimekwambia pengine wako bize kuhusu pesa ile wapa ile uliowapa wewe. Pengine wako katika amsha za kazi.
Umeona Eliza? Haya madeni haya ndio yatatufelisha. Kwa sababu huyu bwana Mohamed Kawia, kwa nini unamruhusu anakunywa pombe mpaka za shilingi 50,000 hajalipa?
Kaka alikuja kunywa pombe akasema kama analipa, sikujua kama anakopa.
Alafu mtu unamkopesha, jana nimemkuta kwenye baa ya nyuma anakunywa pale, kakimbia huku kwa sababu ana deni. Umeona? Alafu ukimwambia hapa ni kuwa nasuza tu koo. Unasuza koo ina maana uko hujui kama kule kuna kolomeo. Anakunywa huku ina maana huku kuna kolomeo, kule kuna koo.
Nimeshaongea naye kaka, ataleta hela.
Kwa sababu tunapofanya madeni yanakuwa mengi, tutashindwa kuweka vitu vingine. Ndio maana hata juisi humu zimepungua. Tufanye kazi kwa kitu kimoja, kwa sababu ninapopata mimi ndio unapata wewe.
Nimeshakuelewa.
Maisha yangu mimi sio kama unanifanyia mimi, na wewe mwenyewe unajifanyia mwenyewe.
Nimeshakuelewa kaka.
Kwa kuwa makini swala kama hili ni kitu ambacho hakiwezekani. Mjomba nzuri.
Sasa siku bado. Mambo zaidi.
Hapo.
Sasa mimi napiga simu ndugu yangu wiki tatu, wiki mbili hupokei.
Ndio.
Halafu sasa upatikani sometime. Ndugu yangu, what is this bwana? Kwa sababu simu sometime unapopigana simu, nataka tujuliane hali, tujue afya zetu zinaendaje.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sina maana kwamba nataka kuomba msaada kwako. Ndio maana yake ndugu yangu. Si muhimu sana.
Unajua mjomba,
Alafu sasa naona una mrembo hapa.
anaitwa Eliza.
Eliza. Biashara umeipatia safi sana. Biashara kama hizi nataka uweke warembo kama hawa. Warembo wazuri, vijana wanakuja tu kwa raha zao na nini, safi sana.
Sasa lazima unyoshe.
Ndio maana.
Yaani lazima uweke kitu ambacho kimenyoka. Ni unakaa na chuma ambacho hakishiki kutu.
Alafu mjomba, unapokuwa na mrembo kama huyu, hupati malaria miaka 5 kwa raha zako.
Ili weje?
Nashangaa sasa.
Ikusaidie nini sasa?
Mrembo hongera sana. Ndio baba.
Lakini ukisema masuala ya kuto kupokea simu mwana mjomba mwana mdogo, nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Yaani hapa katikati niko busy mno. Unaona kama unavyoiona Msalika Shop. Umeona? Nimefungua nyingine Mabatini.
Acha bwana wewe. Ubarikiwe sana. Safi sana.
Amen.
Kumbe wazo langu mlifanyia kazi.
Amen.
Safi sana mdogo wangu.
Umeona?
Safi.
Na juhudi zinachangia.
Ndio.
Kwa wakati mwingine nakuwa busy mimi, nakuwa busy zile kazi, nafanya kazi mimi unaweza ukasema forklift. Wakati mwingine kati na baba mwenyewe kuleta ofisini.
Acha bwana.
Kwa ukiona simu haipokelewi sometimes unaachana nayo. Inakuwa ni bahati mbaya.
Okay.
Kwa usimind sana mjomba.
Sawa mimi sasa ni hivi.
Unajua kutokana na hali ngumu ya maisha, unaona simu yangu ile kubwa ya WhatsApp nimeshauza.
Ndio. Aya.
Alafu simu ndogo naye ndio ina problem.
Ah.
Unaona bwana.
Pole.
Sasa mjomba ama mdogo wangu, wewe ni mtoto wa mjomba bwana.
Ndio.
Lazima kama ni namna gani vipi nije kwako. Leo nina stress mjomba wangu.
Stress.
Nina mawazo karibu ya kufariki dunia.
Na mambo ya jide yale.
Nimejawa na mawazo kichwani mwangu, sijielewi, sijitambui.
Ndio. Ndio.
Ndo nimeona bora nije kwa mdogo wangu Msalika, nije kwa bwana Dawa hapa unitibie. Namaanisha kwamba leo nilewe, nilewe, ninywe, nipombeke mbwimbwambwala, kwamba nijue kabisa yes, hapa nimekunywa kwa mdogo wangu Msalika na nimelewa. Nikifika nyumbani sina stress, sina mawazo, nafikia kulala tu che, hata mama yako tena haniulize.
Ah.
Safi sana mdogo wangu, huu ujio ni wa kwako mdogo wangu, nashukuru sana.
Ni kweli kwa maneno yako ni ya kulewa sawa.
Ndio sana.
Kwa sababu umeongea wewe. Sawa, tumeongea wewe. Lakini hapa kwangu nikiangalia kwa haraka haraka kuna mzinga hapa. Labda nikupatie mzinga, ukienda nao chumbani ukiupiga ule vizuri ukikatika unakuwa mbwimbuli mbwambwi sasa.
Mzinga?
Mbwimbuli mbwambwi ana
We tangu lini mimi nikanywa pombe kali? Tangu nimeanza mimi kunywa pombe zangu, ushawahi kuona mimi nakunywa pombe kali?
Sasa kwa mfano ukisema eti wewe unywe hapa mpaka ulewe, yani wewe unywe mpaka ulewe. Je, kama unaweza kunywa tenki?
Unafikiri nazidi pombe nyingi? Sasa azizidi hata 20,000 hata 30 azizidi. Ni kidogo tu. Sana sana 30 30 20 hivi basi. Sisi bwana.
We mtu unampangia mtu mwenye mawazo. Kuna mwingine ana mawazo, akinywa mbili ndo kwanza kanywa moja, akinywa tatu ndo kwanza kanywa robo. Au amekunywa pombe za 50,000, kuna duka hapa? Kuna duka?
Ngoja mdogo wangu, ina maana mimi nikinywa pombe shilingi 30,000 hapa 20 nitakuwa nimeshakutia hasara, sio maana.
Ah, sana.
Nitakutia hasara.
Wewe sana.
Ukumbuki ofisi ulipataje hii? Ukumbuke ofisi uliipata vipi?
Nafanya
Na mpaka hii leo umefungua ofisi nyingine Mabatini, ukumbuki ni nani alokuwezesha mpaka ufanye ofisi hizo?
kazi. Nafanya kazi mimi, najituma mjomba.
Kwa hiyo umeshajisahau?
Mimi nini?
Ushasahau? Hujui?
Kitu gani?
Unanipa la duniani unipi?
Ah. Oh, na ndala. Kuna mzinga nimekwambia.
Mama acha acha. Situmii pombe kali samani. Situmii pombe kali. Umeona ndugu ya bosi wako huyo? Hajui mimi tulikotoka tumetoka hapo, umeona eh? Asipo haina noma. Ubarikiwe sana poa.
Mimi sawa sawa sawa.
Ubarikiwe sana. Poa. Mimi kunywa pombe shilingi 20,000 30 na kutia wewe hasara, si ndio?
Ndio.
Aendelea. Umeshasahau. Wewe umeshasahau.
Huu mzee vipi?
Wewe umeshasahau. Mimi nani alokufanyisha mpaka upate msalika hapo? Nani alokupa ofisi? Lakini leo ushasahau. Poa, haina noma. Pombe za shilingi 20,000 tu unaona tabu sana. Haina noma, poa. Lakini tutaonana. Yote maisha. Kama mimi nimekuwezesha afu nataka ujinga, poa. Acha ujinga wewe.
Umebaha. Wewe umebaha. Wewe unakuja unapiga makelele hapa. Oh, pombe sio kalikwenda kakarudi. Wewe unataka kunywa humu. Wewe kama unaweza kunywa tenki ukanywa debe 10. Ah, kuna duka humu. Mzee mzima baada ya kutulia nyumbani, mwambie bibi, naomba kikombe cha chai, naomba kahawa, unakuja unataka ukesha. Wewe where are you? Kanywe kwanza sharubu ndio uje upendeze. Nakuja unapiga kelele. Eh? Mambo gani? Wewe unapiga bibi kelele tu. Unataka kulewa yani, unapenda kulewa.
Iko juu kama oh, bombadia.
Oh, Shimwe.
Brother.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi kabisa.
Haya za siku tele ndugu yangu.
Ah, salama kwanza heshima yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Nashukuru sana, asante sana. Sasa mdogo wangu Ishimwe, nakupigia simu maskini ya Mungu hupokei. Bwana. Ali uone miss call kwenye simu yako ndugu yangu?
Yaani blaza ujue haya mambo haya ya maabara haya. Yaani bwana inahitajika ubize sana. Yaani niko bize naenda lesi na haya maisha. Niko bize sana blaza.
Sawa, moja kuwa na bize lakini sisi ni ndugu. Inabidi tutafutane. So mimi nikutafute wewe zaidi. Mimi ni kaka yako.
Kweli.
Baba yako wewe ni baba yako mdogo, mimi baba yangu ni baba yako mkubwa. Ni ndugu sisi.
Inapotokea shida sema tushikamane pamoja tupene habari.
Sawa.
Sasa naona lakini hongera sana, kwa nikupa hongera sana.
Sawa.
Umeboresha. Safi sana. Safi.
Biashara.
Ndugu yangu, kama unavyojua bwana, simu yangu ilikuwa hii imeingia maji kipindi fulani kwa sipatikani. Lakini sasa fundi anadai hela kidogo. Kama 5,000 sio mbaya, achana nayo. Hali yangu mwanangu imekuwa ngumu mdogo wangu. Hali yangu imekuwa ya mkunga, ukinikuna natoka unga mdogo wangu. Bwana. Naomba chonde chonde. Nipe shilingi 20,000 tu ili nikizi mahitaji yangu. Sio nikopeshe. Nikisema nikopeshe nitalipa wapi ndugu yangu? Wewe ndugu yangu nasema unipe.
Yaani kwanza blaza ujue, yaani ulivyoanza kuzungumza, yaani ulivyosema tu hali yako ya mkunga, ukijikuna unatoka unga.
Natoka
Sasa blaza, kama unaweza kujikuna ukatoka unga, sasa kwa nini usichukue huo unga ukajaza kwenye magunia ukapanga uuze ili upate hela?
Sina maana hiyo ndugu yangu nachozungumza wewe. Yaani hali yangu ni ngumu.
Basi hapo nimekuelewa. Ila sasa si umeona ofisi?
Uko vizuri, uko sawa, uko vizuri sana.
Umeona eh? Yaani mimi hapa nimetoka kulipea ofisi mpaka rangi kama unavyoona hii, rangi mpya hii.
Ndio anaona.
Alafu kitu kingine humu ndani kuna baadhi ya vipimo havikuwepo. Kwa hiyo nimechukua hela leo asubuhi. Ndio maana nataka nikwambie umechelewa kidogo, kidogo tu. Nimechukua hela nimeenda nimenunua baadhi ya vipimo nimeleta humu. Na baadhi ya madawa ila sio ya kulevya, nimeleta humu. Kwa hiyo yani ninachoweza kukusaidia, kwa sababu mimi hapo ukiniambia hela hata senti 5 nyeupe sina. Nataka kukusaidia labda blaza labda nikupime UTI kwa sababu ndio kipimo nimekileta hivi, nikitesti kwako. Nikupime UTI. Hey, yani UTI, si unajua afya tu.
Mimi niko vizuri sana mdogo wangu. Siumwi wala sina matatizo yote. Wala sina malaria. Mwenye malaria labda ni shemeji yako tu nyumbani. Mimi niko vizuri sana. Shida yangu ni shilingi 20,000 tu, nikizi mahitaji mdogo wangu.
Kwa hiyo blaza wewe afya hujali afya. Wewe hujali afya.
Afya yangu na shida gani? Mimi niko vizuri. Naoga maji ya baridi safi tu kila siku, sina shida. Hata mvua za masika. Mimi niko vizuri, sina shida baba.
Hela mimi sina.
Huna hiyo hela.
Sina hela. Yaani blaza labda kitu kimoja nikwambie. Ujue nyinyi kuna kawimbo kamoja kale unakakumbuka kale?
Okay.
Hao wanaimba oh jamani binadamu watosheki hata ukimpa nini milele hatoridhika.
Ona mimi sitosheki. Ulichonipa wewe kikubwa kipi mpaka mimi sitosheki?
Sisi hivyo nataka nikupime UTI unakataa?
Ndugu yangu kweli, ndugu yangu, labda useme maabara humu ndani labda vitu vimepungua, lakini sio wewe huna hela. Shimwe huna hela kweli wewe mdogo wangu, Shimwe huna hela kweli. Mtu anaweza akapita barabarani akasema Shimwe hana hela. Hivi ulivyo kweli Shimwe utakosa hela kweli Shimwe? Kweli mtu anaweza kukubali wewe huna hela Shimwe?
Hapo wewe unataka kunipa mimi ubaya, yaani unataka uende ukanitangazie kwa watu kama mimi nimekunyima hela. Yaani unakuwa kama unalazimisha. Mimi sina hela, sasa unalazimishaje?
Sawa, haina tabu. Kama una hela nashukuru, asante sana. Lakini haina tabu. Ushasahau si Shimwe, ushasahau Shimwe, ushasahau. Ushasahau mdogo wangu. Ushasahau mdogo wangu. Lakini sawa, haina tatizo. Haya maisha tu bwana. Maisha kuna kupanda na kushuka mdogo wangu. Lakini anyway, poa bwana. Si una hela bwana mkubwa.
Blaza.
Nashukuru sana bwana.
Blaza.
Asante bwana, huna hela. Sawa, nashukuru. Kunipa 20,000 tu imekuwa ni shida kwako wewe. Kwa hivyo unipime UTI. Mimi naumwa. Hey, sawa Shimwe, endelea na maisha yako bwana. Haya ni maisha yako sawa. Mungu amekujalia upata maisha sawa. Hayo maisha yako. Lakini ushasahau nakumbuka sawa.
Karibu.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Sasa mama wewe, yani hata kutembeleana sasa hivi kumekuwa kimya. Eh? Hata kupigiana simu hamna. Pamoja sina simu lakini naona hujapiga simu hata siku hii moja mimi ninavyoona. Una vipi sasa inakuwaje mamangu? Eh?
Kwanza mbona umepauka hivi?
Mamangu acha. Huo mwendo uliotoka nao kwangu yani mkubwa mno. Na sasa hivi gari ndo hatuna. Yani tumeporomoka vibaya mno. Mamangu, yani hapa nilipo miguu inaniuma. Yani nimekuja huku kwa tabu, nifanyeje? Eh?
Ndio maisha yalivyo. Ndio maisha yalivyo dadangu.
Ni kweli maisha kuna kupanda na kushuka. Nikaona hapana, nitatembea kwa mguu, mimi nimfuate Bikasi, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Mbona sasa hivi hatutembeleani?
Pole.
Ni sawa kabisa. Nimeona mimi leo nije kwako mamangu. Maisha kwa kweli mimi niko nyuma sana kimaisha. Mimi na mume wangu tumepigika sana kimaisha. Mama yangu nikikwambia mimi tangu jana sijala chochote. Na ndio mguu huu unavyoniona. Nikasema ngoja niende kwa mdogo wangu, kwa ndugu yangu. Mbona tulikuwa tunafadhiliana sana hapo nyuma? Unakuja kwangu, tunakula, tunapika, tunafanya hivi na pesa nilikuwa nakupa. Kwa nini nipate tabu na mdogo wangu yupo? Nikaona hapana. Ngoja niende kwa Bikasi. Ingalau nikashinde pale, nile, ninywe. Halafu pia nikamwazima shilingi 30,000 tu, ninunue kila kitu ndani, ninunue vijiunga, vijimkaa, vijimchele, vijimafuta. Najua yani hata kama nimelala nimeamka, najua kitu kipo. Wewe ndio ndugu yangu. Ni stiri mwenzio.
30,000 nikupe.
Na
Hela ndani ipo. Sio kama hela hamna, hela ndani zipo. Ila sio kwa kukupa 30,000. Yaani itoe tu 30,000 hivi vitu nakupa. Labda nikuazime. Na kwa wiki hizi mbili hela isharudi hapa. Lakini sio kwa kukupa. Siwezi nikatoa hela hivi hivi tu nakupa. Hela yangu mimi inazunguka kwenye biashara, inazalisha. Lakini sio kukupa hivi hivi. Labda nikuazime. Nadhani
Bikasi, Bikasi, hali yangu mimi ya mkunga nikijikuna msuka unga. Leo nanipa wiki mbili, nirudishe shilingi 30,000. Mimi nitazipata wapi mama yangu? Sina ndugu wa kuweza kumfuata mimi kumwambia nipe hiyo pesa. Mimi nitaipata wapi? Na ukinipa mimi nakwenda kununulia unga. Leo mimi nikurudishie, Mungu wangu nitaipata wapi? Bikasi, umeoga maji, umesahau kunawa. Ndugu yangu. Hey, ama kweli mlakunde anasahau, lakini mtupa maganda mimi siwezi kusahau. Mimi mtupa maganda. Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu Bikasi, nakupa nguo, nakupa pesa, una relax nyumbani kwangu. Leo naambiwa ufanye kunikopesha. Ama kweli binadamu shuaini. Mimi nakwenda. Asante sana.
Karibu sana. Anataka hela hivi hivi, kuna mtu anatoa hela hivi hivi. Hivi kweli. Nani anatoa hela hivi hivi? Nani kakwambia? Kuna mtu anatoa hela hivi hivi? Huyu mama vipi huyu? Ha?
Bwana Alex.
Jomba Msanke.
Niambie bwana.
Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana kwa kweli.
Pole na majukumu, pole na biashara ndugu yangu.
Kwa kweli nakapoa.
Au sio?
Nakapoa, nashukuru Mungu. Kwa sasa mambo ni mambo.
Dada yako jambo, maana dada yako na nimepata habari mumewa anampiga piga kweli yani. Napata malalamiko, ananipiga piga mume wangu jambo lakini.
Sasa hivi mimi mambo ya mtu mwingine mimi sifuatilii kabisa. Nafanya ya kwangu tu mjomba.
Ila mjomba mwanangu uko vizuri.
Msanke.
Haki ya Mungu uko vizuri sana.
Yaani sasa hivi na matemekeo ya kuandika Alex mpate shopping to lighting center.
Ila kwa kweli Alex.
Nimenunua na mpate ile boda boda ya kuletea hapa nani.
Kumbe hii nayo ya kwako hiyo.
Hii hapo. Hii hapo ya kwangu kabisa.
Uko vizuri sana maana biashara umejaza ndani na vingine mpaka nje, kede kede.
Na kwenye sitooni sasa. Jomba Msanke.
Ila kwa kweli Alex. Sasa baba, safi sana mtoto wa shangazi. Wewe ni ndugu yangu kabisa, mtoto wa shangazi. Unaona bwana. Kwa kweli nilikuwa nakutafuta kwenye simu, bahati mbaya ulikuwa upatikani tu, nadhani kidogo majukumu yalikuwa mengi. Au sometime labda ilikuwa simu yako haina charge. Najua mambo mengi. Nilikuwa naomba ndugu yangu, kama unavyoona hali yangu sasa hivi tofauti na vile ilivyokuwa zamani. Bwana, hali imekuwa tete kweli bwana Alex.
Hali mtete.
Imekuwa tete mno. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja ndugu yangu. Kama nilivyotanguliza shukrani kwako kwamba wewe ni ndugu yangu wa damu, ni mtoto wa shangazi yangu. Naona bwana. Naomba nikaweke stoku kutokana na mvua za masika zimeanza, sina hata stoku ndani ya nyumba. Nipe kiroba hiki kimoja tu cha unga, iko kiroba kimoja tu. We mjomba. Mtoto wa shangazi.
Msanke.
Wewe ndo binamu yangu bwana.
Binamu Msanke.
Binamu kinyama cha hamu. Kiroba kimoja mwanangu nikaweke stoku ndani, maana sasa mvua za masika zimeanza ni shida.
Hii Hivi wewe Msange wana. Sasa winamu. Sio unafikiri biashara atoka ni mchezo sana wewe, unafikiri hivyo?
Anajua ni ngumu kweli.
Wana Msange. Shilawa shimoja 25,000.
Ndiyo najua.
Ukakinunua ujue ndani yake kuna faida ya shilingi 1,800 au 1,700.
Ndiyo.
Na nikakupa wewe shilawa shimoja, ujue nimetoa faida ya joisi, mshumaa, mpate ndala, malapa. Nimetoa faida ya kila kitu hapa, maji na kila kitu, mpaka na hayo mamitungi ya magesi unayoona hapo kwenye nje. Nimetoa faida na kila kitu na, mpaka na madawa ya mbu, faida yote nimepeleka, na machapati hayo yote faida imeenda.
Kumbuka ndugu yangu Alex, kumbuka ndugu yangu wapi tulipotoka ndugu yangu bwana. Mlijiorganize nyinyi watu watatu ndugu zangu. Ukiwa wewe Alex, akiwa bwana Msalika, akiwa bwana Ishimwe, Mkawa kwamba mniazime ama mniombe pesa mimi ndugu yenu, mfanye shughuli zenu. Mimi sikufanya hadisi, sikufanya roho mbaya. Nikawapa milioni hizo mbili mbili kila mmoja ili mufanye maisha yenu. Leo mimi hali yangu imekuwa sio nzuri, imekwama. Kiroba kimoja tu Alex. Leo anakutoka maneno yote, si kiroba, si kimefanyaje na nini?
Msange, naona sasa unanishokocha. Hivi nalikokaba mpate loba wewe. Nalikokaba loba ya mbao nikakunyang'anya milioni 2.
Haujanikaba roba sawa, mimi mapendekezo yangu mwenyewe nimewapeni hizo 200,000.
Si ulinipa mwenyewe hiyo milioni 2.
Sawa.
Sasa unaongea ongea hapa au watu wakuone sana kwamba wewe ni wao msaada sana au namna gani Msange? Sio kunisasarisha huku dukani kwangu unanisasarisha.
Alex ameshakuwa hayo.
Sasa kabandike matangazo basi, kabandike kwamba huyu nilimkopesha shilingi milioni 2, akafungua duka. Je, ningeenda kunywa mpaka nikalewa nikachukua na mwanamke siku hiyo nikatosha hela ikaisha. Ingekuwaje?
Inshallah Mungu atakuja kuona. Msaada wangu mimi nimekusaidia mpaka Alex leo unajaza duka ndani hivi. Mpaka bidhaa nyingine ziko nje, umenunua na pikipiki. Leo mimi kiroba kimoja, hebu niambie ndani ya milioni 2 kuna viroba vingapi Alex?
Msange, Mwenyezi Mungu sio wa kwako wewe mwenyewe. Mungu ni wa kwetu wote. Mimi na wa Mungu na wewe ni wa Mungu. Wote sisi ni wa Mungu. Shala Mungu atanisikia hata na mimi. Nakwambia basi hata kama ni shalabu unaongea na shalabu na mimi nasijua salama alikuwa aleta katuntubali kala waba la katu.
Poa Alex.
Najua hata mimi.
Hapo haina noma.
Usinitishe wana.
Acha ujinga, acha ujinga wewe. Wewe bila mimi usinganyanyuka wewe. Ulikuwa unakopa chakula kwa mama Abu pale na kulipia, leo naona mimi fala. Jiangalia maisha haya. Leo wewe, kesho mimi. Pumbavu wa maisha wewe.
Using'ang'anize. Kama mimi nimepata nilitumia akili zangu kupata. Usifikiri mali kuimiliki mpaka ukaiendesha hivi ni mambo ya mchezo.
Achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi.
Nenda huko rafiki yangu, umeshafeli maisha sana.
Mpango gani wa midevu kama umekaa vibaya una lolote wewe?
Pole. Na Mungu huyu naye ana kazi. Analinda hata visivyolindwa. Na wewe hata sasa hivi unamtemekea. Msange wana ndio umefeli.
Basi ndio hivyo mke wangu.
Yote ulionihadisia mume wangu, yote nimeyakubali. Kwa kweli ninaumia sana. Nimeumia mno.
Pole pole.
Unakumbuka nilikuhadisia kwamba nilivyokwenda kwa mke wa Ishimwe Bikasi, maneno alionitolea. Maneno alionitolea. Ama kweli mfadhili mbuzi au utakunywa mchuzi kuliko binadamu.
Yaani mimi nimesikitika sana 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 mpaka leo nina uchungu. Nilisikitika sana mimi.
Ni kashfa.
Mpaka leo inaniuma hiyo.
Ni kashfa. Ni kashfa.
Damu.
Sasa mume wangu, kuanzia leo mimi na wewe nisikuone unakwenda kwa Ishimwe, kwa Alex au kwa Msalika kwenda kuomba msaada wote. Please. Nakuomba mpenzi wangu. Nakupenda na ndio maana nakwambia hivi. Mimi nimeumizwa sana vitendo vyao. Nimeumizwa sana kashfa zinazotukuta sisi, mimi na wewe mume wangu. Nisikuone na kanyaga. Bora tushinde njaa siku 3, siku 4, siku 10. Ni siri yetu ndani ya nafsi yetu, ni siri yetu ndani ya nyumba yetu. Kuliko kwenda kwa wale ndugu zako kwenda kuomba. Na kuomba tafadhali, usije ukanisaliti. Ukakiuka ukanyaga pale. Nitaumia sana mume wangu. Kwa sababu hii ni kashfa kubwa imetukuta.
Sana.
Ni kashfa mno.
Sasa basi, ninachokuomba, nilifikiria hilo, naomba lifanyie kazi. Mimi nakupenda.
Mke wangu, mimi nasema kuanzia hivi sasa sitakanyaga kwa Msalika, sitakanyaga kwa Alexi, wala sitakanyaga kwa Ishimwe. Watanisikia kwenye redio na kuniona kwenye TV.
Sawa sawa.
Tukaze maisha mke wangu. Kwa sababu kumbuka mara ya kwanza tulikuwa na nyumba yetu nzuri tu, benki wakaipiga mnada wameuza. Tulikuwa na gari kubwa, tulikuwa na business zetu, the big business, biashara kubwa tu. Na maisha yalikuwa mazuri. Leo tuko nyumba ya kupanga. Wanasemaga kwamba riziki haijagi mara mbili. Ila mimi nasema kwamba riziki itakuja mara ya pili.
Sawa sawa.
Kikubwa tu ni tukaze maisha.
Nakupenda kila siku, nakupenda kila kukicha. Amini usiamini, nitakufa na wewe.
Ila kwa kweli mke wangu nakaangiza kwa ladha yako.
Ndio.
Sasa mke wangu mimi natoka kidogo. Kuna mipango fulani nafuatilia mke wangu.
Wapi tena?
Mama, mipango mama. Nisikae kae ndani kama zindiko. Bila hivyo tutafanya nini ndugu yangu?
Sasa uone mimi hapa mboga iko tayari jamani. Nataka kupika ugali.
Kama ni ugali utaniwekea hata kwenye poti ndugu yangu. Usijali mke wangu. Bwana, usijali. Maisha ni kuchakalika bwana. Nani tena? Halo. Unaongea kizunguzungu mwenzangu. Nani wewe usiokuwa na break? Sosniga? Uko na Arnold? Aya. Hivi nyinyi mmeingia lini hapa Tanzania? Ila kwa kweli tangu juzi. Mungu wangu, Mungu wangu, nimewamisi. Unajua kuhamisi ndugu zangu? Aya. Aisee, Mungu ni mkubwa sana ndugu zangu. Najisikia faraja kubwa sana kuingia Tanzania ndugu zangu. Bwana, karibuni tena ndugu zangu. Welcome the back. Yes. Na mimi kidogo napiga piga kimombo. Asante sana. Mtanipigia baadaye ili tuwajenge na tuyapange vizuri zaidi. Sasa kwa leo hatuwezi kuonana kidogo jamani, maana du. Okay, kesho. Nawaaminia sana ndugu zangu, karibuni sana kwa mara nyingine. Mke wangu Sosniga na Arnold wameshaingia Dar es Salaam Tanzania.
Sosniga na Arnold. Wow. Wapo hapa Tanzania? Kwa hiyo ndio wanakuita?
Bwana Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Wamesema tu watanipigia tena baadaye. Kesho nasema na kikao na mimi kesho.
Kesho. Mungu wangu, asante Mungu, asante Mungu.
Ningependa twende wote lakini wewe mama nyumbani utulie tu nyumbani kwanza.
Haina tatizo.
Kama kutakuwa na zawadi nitakuletea.
Haina tatizo.
Mke wangu, sasa niacha hata niende kwenye mambo yangu kidogo.
Mume wangu wewe nenda, mimi nitakufunikia ugali wako.
Nifunikie.
Jamani.
Weka kwenye poti mama.
Sawa?
My brother, what?
What? So amazing.
This is house? Garden. America hii ni chicken chips, man.
Chicken chips?
Chicken chips.
Ndiyo tunafuga kuku.
Ah, yeah. He said like nyumba ya kuku.
Basi mimi tunaishi humu sasa. Sisi binadamu na binadamu sometimes kuna kupanda na kushuka. Tutafanyaje? Ndio tunapoishi humu. Kama banda la kuku, kama chicken chips, ndio tunaishi humu. Na tumepanga sasa.
Mr. Mzangi, you are good man.
Yeah.
Because of you, sisi tumefika Ulaya, right? From the passport, visa, ticket until there.
Yes.
Yep. So nikiangalia this house and you, she's very different.
Ni kweli baba, sifanani. Sifanani kabisa. Sema ndo basi maisha yashanizonga, nitafanyaje?
My brother, I'm gonna to give you 10 million shilling, my brother Mzange.
Yep. Yeah, that is good idea.
Yes.
Me too, I can give him, huh?
Okay?
Yeah, 10 shillings also. My young blow give you 10 shillings and me too 10 shillings. Huh?
Cash you.
Million. So it's equal to 20 million.
Kiwe sana.
Hizo siku tatu tutakuwa Kabidhi, alafu tutaondoka, lakini
Mm.
tutakaa kule kwa miaka 3, I mean 3 years, 4 years, 3 years, miaka 3, then
3 years.
Right.
we will be back here.
Baada ya miaka 3.
Yep.
Yes.
After 3 years.
After 3 years.
Yes. Yes.
Ila kwa kweli baada ya miaka 3 watarudi, lakini hapa katikati kabla hajaondoka watatukabidhi milioni 20.
Wow. Asante Mungu.
Wabarikiwe sana vijana.
Yeah.
Waombe dua wabarikiwe.
Amin.
Ila for today we're gonna celebrate you and your
Okay.
Mm.
family somewhere, right?
Kesho yani Mungu akipenda tutakuwa na sehemu.
Today, leo, leo,
Yeah.
Today, nisikia yesterday.
leo, leo
Tomorrow.
Yeah.
tunakwenda kula bata.
Muona kazi mama.
Okay.
Tunaenda kula bata kwa Mlija. Tutakula bata leo.
Hey, bro.
Oi.
What's up?
Kama kawaida.
Okay. Mr. Mzange there.
Oh, Mzange.
Ah, what's up?
Sawa wageni.
Ah, Mr.
Karibuni sana, karibuni.
Mzange.
Oh my God.
Hey.
How are you my friend?
Ah, good, good. Shikamo.
Marhaba.
Mama, shikamo. Shikamo.
Marhaba.
Oh, give me five, man.
Yes. Karibuni sana, welcome please.
Okay.
Okay, all right.
Yeah, man.
This is your house?
Yes, this is my house.
Oh my God.
Yeah.
Oh, yeah.
I can't believe it, man.
This is yours now.
Au sio?
Unafanana na nyumba na mazingira yalivyo.
Safi. Safi.
Yeah, man. Yeah, man.
Appreciate you, man. And this your car?
Yes, hiyo pia ni gari yangu.
All right.
My car.
Wow.
Eh, bwana umejitahidi sana ya.
Yeah.
Umejitahidi.
Nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru
Oh my God.
Pia tuna furaha, we are happy to see you ukiwa katika hali nzuri.
sana.
Alright?
Ndio.
Tofauti na mara kwanza tumekuja tumekukuta kama kibungo, ulikuwa ueleweki, lakini this time you have very nice fridge.
Umejitahidi sana.
Yeah.
Umejitahidi sana.
Unajua ndugu zangu, kile kiasi mlichoniachia kipindi kile milioni 20 tumekifanyia kazi vizuri sana.
Yep. All right.
Tumezindua mradi wetu tena ule wa mbao kwa sababu ni mradi tumeuzoea.
Yeah, man.
Umeona bwana, na tukaweka vitega uchumi tena maduka ya hardware, tuna maduka ya simenti, unaona tuna mashamba sasa hivi kutokana na ile pesa tumeiboresha zaidi, tumeizalisha zaidi. Na ndio maana sasa hivi unaona tumenunua kiwanja na tumejenga nyumba hiyo hapo.
Okay.
Oh my God.
You good in business.
Na asante sana.
Yeah. Big up, my brother. Big up.
Hii maisha this way yes, good.
Yeah. This is my car. Yeah.
Hivi mmetukana mmepakia kwenye nini?
Mercedes Benz. Tuliagiza ili tukifika tuwe na gari ya kuzunguka, kwa sababu this time tutakopo na miezi 3 mpaka 4 hapa.
Ah, kweli.
Tunataka tufanye kiwanda pia hapa Tanzania cha usindikaji wa korosho.
Ah.
Yeah, man.
Yeah. Kwa hiyo tukabidi tuwe na gari kwa ajili ya kuzunguruka, then after finishing that
Ila huyu napenda sana gari.
Hiyo ni safi sana kwa sababu hapa Tanzania kama vipi mnachukua zile, kuna ile sasa hivi tax fire zile.
Napenda sana gari.
Unachukua taxi naangalia mida ile.
Kwa kweli. Tunasema taxpayer. Sasa nyinyi mmekuja kabisa na la duniani. Maana vijana wengi wakienda Ulaya wanarudi na jeans, wanarudi na laba ya mtoni. Lakini hawana maendeleo, wanakaa miaka 10, miaka 20, wakirudi Bongo wanarudi na laba mtoni. Eti na jeans. Nini? Hebu na karibuni basi, karibuni muone mazingira ndani kidogo.
Let's go in there. Nikiondoka nitakuachia hii.
Acha.
Yeah, man. Yeah, man.
Sasa hii ukiniachia nitamwachia shemeji yako.
Yeah, man.
Magari ya kiume.
Okay. Sawa sawa.
Let's go inside, man.
Utakuja kupata bosi yangu.
Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamo kaka.
Marahaba.
Shikamo shemeji.
Shikamoo bro. Mjomba.
Marahaba.
Kwa kweli unaweza ukawa unaishi hapa kwenye duniani, kumbe unakuwa unawasindikiza wanao wenye maisha. Kwa kweli kaka, sisi tumeishi na wewe, wewe ni mtu mzuri sana. Yaani kaka yetu wewe ni mzuri
Sana.
sana kwa kweli. Tena sasa Mungu akasaidia sasa, akaoa shemegi. Jamani, huyo shemegi mwenyewe, shemegi wao, mwanamke anatembea, ukimwona anatembea mwanamke kabisa kwenye barabarani. Na alafu sasa Mungu alipo wa ajabu, yaani wamefanana kabisa tabia za roho nzuri. Eti
Sana sana.
shemegi yangu hii.
Kwanza mimi kwanza nilivyoingia hapa mjomba. Nikaangalia nyumba, nikajiuliza hii ni nyumba epo nanasi fenesi. Tunda hili tunda.
Haya.
Hakuna unaweza kama yani kuna watu mtu unakuwa kama ng'ombe una makuu, unatembea kwa unajisaidia.
Kaka.
Hakika kana kwamba unajua mimi mwenzako wakati naingia kuna nilikuwa nataka kama nipae. Mpaka nilikuwa naona nikikanyaga hivi visigino si vichafu. Mpaka kuna muda naona kama sisi tunavyojaribu kunenepa kama matatizo yanazidi.
Hey! Shut up. Mbwa mbuzi nyinyi. Ndezi wakubwa nyinyi. Wafadhilaka wapundaka. Msojua maana ya kupewa na kurudisha. Vichaa wakubwa nyinyi. Mliona kwamba mmepata. Mliona kwamba mnajua kwamba mnaungua jua. Mlijiona kwamba mko juu sana kuliko sisi, si ndio eh? Tulitetereka kidogo na mume wangu. Mlileta jeuri sana nyinyi, mbwa nyinyi. Leo tena mnajileta ndani ya nyumba yangu. Mmesahau nini? Mnaleta kwato zenu ndani ya nyumba, mmesahau nini? Sinawauliza nyinyi. We! Tulia. Tulia. Mr. Mzange.
Ndio mke wangu.
Mbwa mbuzi hawastaki kuwaona mimi ndani ya nyumba yangu.
Tena mbwa koko.
Walijitia kwamba wako juu, tulitetereka kidogo. Masimango kibao. Aibu mitaani. Mzange na mke wake, Mzange na mke wake. Leo tena mnakuja, naona pazuri eh?
Zungumzeni.
Kaka wana shemegi, kwa kweli sisi tumekuja. Mimi Alexi Msalika pamoja jamani na Ishimwe tumekuja kwa upendo tu, tukasema jamani, kaka yetu na shemegi siku nyingi hatujajionana.
Ndio.
Tena tukasema jamani, Walitufanyia vizuri mno hawa wa mtu wa Mungu, wana roho nzuri sana.
Ni kweli.
Kwa kweli roho zenu Mungu aziangalie kwa moja kwa moja, azilaze kabisa mahali pema peponi. Wa mtu hamna kinyongo. Ile hela mlitupa tulifanya biashara, hata nyinyi mmeona shemeji kaka, mliona biashara iliendelea, biashara ikawa kizuri kweli.
Ni kweli.
Sasa tukasema tuje tu tushukuru. Tushukuru.
Sasa wewe una faida gani kuwa mrefu sasa mkubwa? Ongea.
Tushukuru, lakini hawati mbaya. Mtaji ule kaka iliporomoka kwa mfano kama mimi, wale wa mtu wa tiara ule walikuja wakachukua hela zote, wakasema eti nilikuwa silipi ushuru. Sasa hata na wenzangu wameyumba yumba kwenye mtaji wao. Sasa mtuangalie tena.
Ndio mjomba.
Hapa hapatoki hata shilingi 100 kukupeni nyinyi. Mwende mkafe mbele huko. Maluni wakubwa nyinyi. Ala.
Hata mimi naona kichefuchefu. Walimwengu wanasema akili nywele. Huyu hata nywele hana. Huyu una akili kweli we? Unakimbilia polini. Ipo siku mtakutana na nyoka inaitwa vifutu. Utagongwa kwenye makalio ngong. Ajali hiyo. Pumbavu.
Mr. Mzange, hawa ndugu zako sitaki kuona ndani ya nyumba yangu. Nimechoka.
Nje nje. Mko. Toka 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 tokeni. Haya. Pumbavu wa maisha nyinyi, hamna hata shukrani. Haya kwenda. Mbwa koko nyinyi. Hamna hata shukrani. Pumbavu wakubwa.
Mr. Mzange.
Ndio mke wangu.
Nakupenda sana.
I love you.